Awali ya yote, jamii siku hizi imekosa mwamko kujua umuhimu wa wazee. Wazee wengi kwanza kwa wanatelekezwa, mbali na kutendewa vitendo ambavyo viko nje ya maadili ya kawaida. Ndio maana kwa mfano hapa Nunge kuna wazee wako 21 ambao waliotelekezwa na familia zao. Na nitumie fursa hii kukumbusha tu jamii kwamba tuna wajibu wa kutunza wazee wetu. Wazee ni hatua mojawapo ambayo kila mtu kwa namna moja ama nyingine ni lazima ifikie. Nadhani vijana wengi utandawazi umewaharibu, hasa ukizingatia kwamba hawajui umuhimu wao, ukizingatia kwamba mabinti wengi tuchukulie kwa mfano, wanajifungua watoto wanapelekea wazee wao, wanajifungua watoto na vijana wanaenda kuwapelekea baba zao, bibi zao, shangazi zao. Ni badala ya kuwasaidia wazee tunaongezea mzigo. Hilo ndio tatizo kubwa zaidi. Na tumejitahidi kati ya wazee 4893 tumeweza kuwakatia bima wazee 150 bima ya afya, lakini pia tuna mkakati na juhudi za kutaka kuongeza kuhakikisha wazee wote wanakatiwa bima ya afya kwa kushirikiana na wadau zaidi pamoja na sisi wenyewe halmashauri. Ila kwanza kwa kuanzia tumeanzia sisi kama halmashauri.
Kwa majina naitwa Seret Kiroya, ni afisa ustawi wa wilaya manispaa ya Kigamboni. Siku ya leo ni tarehe 10 mwezi wa 10 2023. Manispaa ya Kigamboni tumewakusanya wazee wa manispaa pamoja na wazee wanaishi katika makazi ya wazee Nunge kwa lengo la kufanya mdahalo, tukiamini mdahalo huo utaibua mambo mengi ambayo tukitumaini serikali itaenda kutendea kazi ili kutatua changamoto wanazozipitia. Awali ya yote, maafisa ustawi wa jamii tunasimamia makundi maalum. Wazee nao ni kundi mojawapo ambalo lipo, tunawahudumia kwa mambo mengi. Mambo mengi mojawapo pia ni kuhakikisha wazee wanakuwa na bima za afya. Tunamshukuru mkurugenzi wetu manispaa ya Kigamboni ameweza kuwakatia wazee 150 bima ya afya, lakini wazee wote ndani ya manispaa ya Kigamboni wako 4893. Bado mwendelezo unaendelea kwa ajili ya kuwafikia wazee waweze kupata bima ya afya. Lakini hata mkurugenzi ameboresha maeneo ya utoaji wa huduma za afya kwenye vituo vyetu vya serikali. Yapo madirisha maalum kwa ajili ya kuwapokea wazee na kuwapa huduma, wakianza mapokezi, wakienda maabara, wakienda hata kwenye dirisha la dawa, wanapokewa na kupewa kipaumbele wanapofika kwenye huduma za matibabu. Vile vile wazee wa manispaa ya Kigamboni tumekuwa tukiwalinda kwa namna moja au nyingine. Tukienda kwenye mikutano ya hadhara ya wananchi, tumekuwa maafisa ustawi tukitoa elimu kwenye jamii. Lipo wimbi la familia nyingi kutelekeza wazee. Wazee wengi wamekosa fursa kwenye familia zao, hawasikilizwi, hawahusishwi kwenye maamuzi mbalimbali ngazi ya familia, na isitoshe wanatengwa. Hali hii imepelekea wazee wengine wanachukuliwa sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine na kutelekezwa na kukosa makazi. Tunashukuru serikali yetu imeanzisha makazi ya wazee Nunge. Mahususi tunapokutana na changamoto kama hiyo, tumekuwa tukiwaleta wazee kwenye makazi ya wazee Nunge ili waweze kuendelea kupata mahitaji yao ya msingi. Leo tupo katika mdahalo, tukiamini mdahalo huu utazaa matunda, na zaidi ya yote tunashukuru mdau wetu HDT pamoja na makazi ya wazee Nunge ambaye ni mfawidhi wa makazi ya wazee Nunge. Tukimshukuru pia na mkurugenzi wetu kutukutanisha pamoja kwa ajili ya kuadhimisha siku hii ya mdahalo ambao tunaamini utaleta mabadiliko kwa wazee wetu. Na sio wazee tu wa manispaa ya Kigamboni, tunalenga wazee wote Tanzania. Asante.
Kwa majina naitwa Kasoro Sobo, ni Operations Manager wa shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Health Promotion Tanzania, kwa kifupi ni HDT. Shirika letu ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linafanya miradi mbalimbali upande wa afya na miradi mingine ya kijamii katika kupunguza umasikini na miradi mingine ya kusaidia jamii. Tunafanya kazi kwa karibu sana na kwa kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ngazi zote. Kwa serikali kuu nikimaanisha Wizara ya Afya na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Lakini pia hadi katika ngazi ya wilaya. Kwa hapa sisi siku ya leo tupo katika mdahalo tukielekea kwenye kuadhimisha siku ya wazee duniani katika wilaya ya Kigamboni. Tunajua siku hii inaadhimishwa kitaifa, lakini pia serikali inatoa mwongozo kwamba pia katika ngazi ya wilaya kuwe kunaadhimisha. Sisi kama wadau wa jamii ambao tuna wajibu wa kusaidia jamii, lakini pia kushirikiana na serikali yetu katika mambo mbalimbali ya kijamii, kushirikiana na serikali yetu katika ngazi ya kijamii, tuliamua kulichukua jambo hili kwa wilaya yetu ya Kigamboni na tukasema kwamba kwenye kuadhimisha maadhimisho ya siku ya wazee katika wilaya yetu ya Kigamboni, sisi kama wadau tutakuwa na halmashauri yetu bega kwa bega kuhakikisha tunafanikisha shughuli hii, lakini pia kuyachukua masuala mazima yanayogusa wazee katika jamii na kuweza kuyaaddress na kuyafikisha sehemu sahihi kwa ajili ya kuwatafutia ufafanuzi.
Kwa jina mimi naitwa Brigedia Jenerali Mstaafu Harun Othman, ni mwenyekiti wa Baraza la Wazee wilaya ya Kigamboni. Mdahalo kama huu wa leo unaleta tija kwamba wazee wanapata nafasi ya kupaza sauti zao. Kwa hivyo hii itasaidia, kwa sababu hapa mimi ninapozungumza na wengine waliokuwa mbali watayasikia haya, na mengine labda walikuwa hawayajui wataweza kuyajua na kuchukua hatua. Kwanza, maana ya wazee. Serikali inawatambua wazee wale ambao wamefanya kazi serikalini, umefikia umri wa kustaafu, amestaafu, huyo anaitwa mzee, na hata hivyo anapewa na pension kila mwezi kwa sababu kafanya kazi serikalini tu. Kumbe uzee ni umri. Yuko mwingine hakujaliwa kufanya kazi serikalini, alikuwa anafanya kazi zake, lakini amefikia umri labda miaka 60 au 65. Kwa hivyo kashazeeka, lakini hapati maslahi yoyote kutoka serikalini. Kwa hivyo mimi wito wangu, naiomba serikali definition ya mzee ichukuliwe ni umri, sio yule ambaye peke yake amefanya kazi serikalini. Ili kwa maana hiyo wazee wanastahiki wawe wanapata posho. Kwa hivyo hili serikali waliangalie. Natoa ushahidi kwamba serikali yenyewe mpaka hivi sasa hapa ninapozungumza ni makazi ya wazee Nunge, Dar es Salaam, lakini katika mikoa mingine huko hakuna kituo cha wazee. Kwa hivyo naiomba pia serikali angalau kila mkoa basi waweke makazi ya wazee na halafu waangalie wazee wale. Ni hayo tu.